Ya nne tunasema ya mtu kuota kitanda. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda na juu ya kitanda hicho kama kuna godoro au tandiko, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Umekiona kitanda tu, lakini kitanda juu yake kuna godoro au kuna lile tandiko, tunasema utainuliwa cheo na utapata na utakuwa unatajwa sana na wanafiki katika dini. Yaani wewe cheo chako kitapanda, kitakuwa ni kikubwa sana, lakini tambua ya kwamba utakuwa na upinzani mkubwa wa wanafiki, hasa upande wa dini yako. Mwenyezi Mungu akuongoze katika huruma yake kwa uweza wake azza wa jalla, insha Allah. Lakini pia nukta ya tano ya kuota kitanda. Nini maana ya kuota kitanda na nukta zake? Tunasema nukta hii ya tano, mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda, lakini juu ya kitanda hakuna godoro, yaani ni kitanda kama kitanda na juu yake hakuna godoro, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata safari. Maana yake utapata safari. Lakini pia nukta ya sita ya kuota kitanda. Nukta ya sita ya kuota kitanda, tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba wamesema wanawazuoni kuwa kitanda ni mwanamke mzuri na jumla ya maisha ya mwanadamu husika. Yaani kile kitanda utakavyokiona maana yake ni mwanamke mzuri, lakini pia kile kitanda utakavyokiona kwa mujibu wa wanachuoni maana yake ndio uhalisia wa maisha ya mwanadamu huyu aliyeona kicho kitanda. Kama kilikuwa ni kizuri, basi ndio maisha yako yalivyo. Kama kilikuwa ni kibaya, basi ndivyo maisha yako yalivyo. Lakini pia nukta ya saba ya kuota njozi ya kitanda, tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema wanasema wana wazuoni kuwa ni furaha na utapata sharafu kubwa sana katika maisha yako. Hii ni tafsiri nyingine ya wana wazuoni. Tunaelezea kitanda kama kitanda tu, kwamba ukikiona kitanda, wanawazuoni wanasema hiyo ni furaha, lakini pia utapata sharafu kubwa katika jamii. Sharafu ni ule utukufu, yani muonekano, yani kupendwa, kukubalika na kadhalika. Kwa hiyo iko hali za namna hiyo. Ama nukta ya nane ya kuota njozi ya kitanda, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda, hali ya kuwa muotaji ni bachela. Umekiona kitanda, umelala ukapata njozi ya kitanda, lakini